Leo nimepata bahati ya kuweza kupata chanjo ya mwanzo ya kuzuia maradhi ya corona, COVID-19, na nimeipata hii chanjo katika kituo cha Umoja wa Mataifa. Na sababu ya kupata fursa hii ni kwamba mke wangu anafanya kazi UNICEF, na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wamepewa fursa ya kuweza kupata chanjo wao na familia zao. Na mimi niliwekwa katika orodha hiyo, nikatumiwa fomu ya kujaza kama niko tayari kuweza kupata chanjo. Nikaijaza ile fomu kwamba niko tayari kupata hiyo chanjo, halafu nikafahamishwa kwamba niweze kuja kwenye kituo hiki cha Umoja wa Mataifa kuweza kupata chanjo hiyo. Chanjo hiyo ni jambo la hiari, na mimi nimefanya utafiti kupitia Shirika la Afya la Dunia kuhusu hizi chanjo, na hii chanjo niliyoipata ni ya AstraZeneca, ambayo inatengenezwa na kampuni ya Serum ya India, na ambayo Shirika la Afya la Dunia limesema kwamba ni chanjo salama. Na kwa hiyo nimekuja hapa, na haichukui muda na unadungwa kisindano kidogo na wala hakiumi. Hapa ndio ambapo nimedungwa hiyo sindano na bado niko najisikia imara. Baada ya kupata hiyo, unaambiwa uweze kupumzika kama dakika 15 hivi, na ikiwa kapata kuwa na matatizo yoyote basi uweze kuwajulisha madaktari, lakini kwa ujumla hawategemei kuwa patakuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo natoa tu wito kwa serikali kuweza kuweka mpango mzuri wa Watanzania wote ambao wako tayari waweze kupata chanjo hii, lakini vile vile serikali iweze kutoa elimu, kwa sababu kuna watu wengi wana wasiwasi kuhusu hizi chanjo. Hizi chanjo zimefanyiwa utafiti, ni chanjo ambazo ziko salama, watu wengi wameshapata hizi chanjo, na kwamba na sisi pia tuweze kupata hizi chanjo, kwa sababu kwa maradhi haya kama hatukupata chanjo watu wengi, virusi hivi vinabadilika badilika. Na kama hivi sasa kuna hiki kirusi cha corona cha Delta ambacho ni hatari sana. Na ukipata corona ya Delta unakuwa na virusi vya corona kama mara 1000 ya vile virusi vilivyoanza wakati ugonjwa huu ulipoingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Watanzania wengi waweze kupata chanjo hizi kusudi hivi virusi visiwe vinabadilika badilika. Na serikali tayari, Mama Samia Suluhu Hassan ana rais wetu ana kisimati cha kuwa ndio rais mwanamke katika nchi za Kiafrika. Viongozi wengi wana mthamini sana, wanahitaji afanikiwe, wako tayari kuweza kumsaidia katika kupambana na maradhi haya ya corona. Alipozungumza na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, waziri huyu alimueleza yuko tayari kuisaidia Tanzania katika kuweza kupata hizi chanjo za corona. Vile vile alipokuja mshauri ama mwakilishi maalum wa falme za Kiarabu, nchi za falme za Kiarabu, alipokutana naye pia alimueleza kwamba wako tayari kuweza kuisaidia Tanzania kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao hivi sasa wanaitakia mema Tanzania katika swala zima hili la kupambana na corona. Kwa hiyo tunaitaka serikali itoe elimu kwa Watanzania, lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan atumie fungate yake alionayo tuweze kupata hizi chanjo, lakini pia tuweze kupata elimu kwa Watanzania na tuweze kujenga mfumo mzuri wa afya tokea zahanati vijijini, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda mpaka hospitali za kitaifa. Tuwe na mfumo mzuri wa kutoa huduma za afya.